Serikali chini ya Samia Suluhu Hassan imejipanga katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inafanya kilimo cha umwagiliaji kwa kufikisha eneo la hekta milioni 10 ifikapo mwaka 2030 liwe lote linamwagiliwa. Kwa hivi sasa nchi yetu ya Tanzania tunamwagilia eneo la hekta 760,000, lakini mkakati na maelekezo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba eneo ambalo litakuwa linamwagiliwa mpaka mwaka 2025 ifikie hekta milioni 1.2. Kwa sisi kama wizara kupitia bajeti hii tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba kwanza kabisa asilimia kubwa ya fedha ambayo imetengwa kwenye bajeti imekwenda kwenye umwagiliaji. Na kwenye umwagiliaji huku tunafanyaje? Kwenye umwagiliaji huku tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 400 ya kwenda kuyapitia kwanza mabonde yote makubwa yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji hapa nchini Tanzania. Tunao mabonde zaidi ya 22 yanayofaa kwa kilimo. Kwa fedha nyingi hivi sasa imetumika kwenda kuyafanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, ili sasa baada ya hatua hii tuende na hatua pili ya kujenga miradi mikubwa ya umwagiliaji ambao tunaamini kabisa kwamba itasaidia sana kukuza sekta ya kilimo. Na haraka haraka, ndugu zangu waandishi wa habari, katika hayo mabonde ambayo ninayazungumza ni mabonde ambayo yanaigusa nchi yote ya Tanzania, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Kwa hiyo mkakati wa serikali sasa ni kuanza kuyapitia mabonde, kuanzia bonde la Ziwa Victoria, bonde la Malagarasi, Manonga Wembere, bonde la Mto Ruvuma, bonde la Mto Songwe, Ifakara Idete, bonde la Rufiji, Mkomazi, Pangani na Ruvu na mengine yote. Sasa tutayapitia haya na tutajenga miradi mikubwa ya umwagiliaji. Lakini la pili, hivi sasa kazi kubwa inaendelea katika kuchimba mabwawa ili tuondokane na changamoto ya kutegemea kilimo cha mvua peke yake. Na hivi sasa kuna mabadiliko ya tabia nchi ambako tumekuwa tunapokea mvua zenye wastani wa chini kidogo, na hivyo kupelekea maeneo mengi kupata ukame. Kwa suluhisho ambalo serikali imekuja nalo ni kuja na mkakati wa kuchimba mabwawa makubwa katika awamu ya kwanza ya bajeti ya mwaka huu. Kwa hivi sasa wakandarasi wako katika site 14 wanachimba mabwawa nchini Tanzania. Mabwawa haya kukamilika yatakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 151 na hivyo kuwawezesha wakulima kulima mwaka mzima. Mkakati wa tatu ambao tumeusema hapa ni katika kuhakikisha kwamba tunaboresha swala zima la uzalishaji wa mbegu. Hauwezi ukafikia malengo ya kukuza sekta ya kilimo kama huwezi kujitegemea katika eneo la uzalishaji mbegu. Tunao mashamba 17 ya uzalishaji wa mbegu ambayo changamoto yake kubwa ilikuwa na yenyewe yalikuwa yanazalisha mbegu kutegemea mvua. Kwa mkulima anasubiri mvua na mashamba ya mbegu yanasubiri mvua. Mwisho wa siku wale wakala wa mbegu wakipanda mazao yale, kwa maana ya kuzalisha mbegu, akija kuvuna na mkulima kule pia anakuwa ameshavuna. Kwa hiyo tunashindwa kumsaidia mkulima kwa wakati. Sasa hivi sasa tumeweka miundombinu ya kisasa katika mashamba yetu ambao tunaweka sasa mifumo ya umwagiliaji ili tuweze kumwagilia katika mashamba ya kuzalisha mbegu, na lengo letu ni kuwa tunajitegemea katika swala la mbegu. Kwa kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea katika kufunga mitambo ya kisasa ya kumwagilia mashamba ya mbegu. La nne ambalo nataka niseme hapa la haraka haraka ni kwamba tumekuwa pia tuna changamoto kubwa ya wadudu waharibifu wa mazao. Mnafahamu kuhusu kwelea, mnafahamu kuhusu nzige. Tulikuwa tuna changamoto ya kuwa na ndege ambayo itaweza kusaidia katika kutatua changamoto hii. Mwaka huu tunakwenda kununua ndege mpya ambayo itashughulika na kunyunyiza dawa kwa wadudu waharibifu ili kuondokana na changamoto hii, sambamba pia na kuongeza ndege nyingine ambayo itakuwa inafanya survey ambayo iko Nairobi, bali tutairudisha Tanzania, iko katika matengenezo. Hatua ya mwisho ambayo nataka niseme hapa kwa ufupi ni tunao mradi mahususi kabisa kwa ajili ya vijana. Sio kweli kwamba vijana wa nchi yetu ya Tanzania hawapendi kilimo, lakini fursa za vijana kushiriki kwenye kilimo ilikuwa sio rafiki sana. Moja wapo ilikuwa ni changamoto ya ardhi. Sisi tumeamua hivi sasa kupitia Wizara ya Kilimo na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba Wizara ya Kilimo itatafuta maeneo ya mashamba, itapima maeneo hayo, itatengeneza hati, tutapima afya ya udongo, tutaweka miundombinu ya umwagiliaji, tutasaidia kupata pembejeo vijana na masoko, na mwisho wa siku tutawapeleka vijana katika hayo maeneo kufanya shughuli za kilimo.
Naitwa Dr. Sinare Yusuf Sinare, ni Tanzania, lakini ni president wa kitu kinachoitwa SACAU.
Ndio.
Hii ni organization ambayo inawakilisha wakulima na wadau wa kilimo kwenye eneo la SADC kwa maana ya kusini mwa Afrika.
Pengine unaweza kutuambia utakuwa na tija gani sasa huu mkutano kufanyika hapa Tanzania?
Kwanza ni kueleze kwamba huu mkutano una kina nani. Huu mkutano kuna wadau wa kilimo kutoka kwenye kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya kusini mwa Afrika. Na naposema wadau ni kwamba tuna wakulima wadogo, wakati, wakubwa pamoja na wadau wengine kwenye kilimo. Lakini pia tupo na shirika la UN la IFAD ambao wao ndio wanaratibu kilimo dunia nzima. Kwa hiyo hili jukwaa linatupa nafasi moja ya kubadilishana uzoefu. Pili, kuweka mikakati kwa sababu ya challenges ambazo zinatupata sasa hivi kama sekta ya kilimo.